Mko na maneno huko mbele, mtaongea huko baadaye. Wakati huu rais na sisi wote we are focused kwa mambo ya service delivery, mambo ya kujenga barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya watoto kusoma. Hiyo ndiyo kazi ambaye iko mbele yetu. Sisi tumechaguliwa juzi, hatuwezi ongea mambo ya uchaguzi saa hii. Saa hii ni wakati ya kazi. Mnataka tuongee kazi ama siasa? Wangapi wanasema tuongee mambo ya kazi? Kwa hivyo sisi tunashukuru nyinyi sana watu ya Nandi, na mambo yenu iko sawa. Nyinyi msijali na msisukume rais sana ati kutangaza mambo mingi. Hii mambo ingine mwache tupangapange jioni jioni, si ndio? Si ndio? Mnataka tupange mchana ama jioni jioni? Kwa sababu unajua sasa kuna mambo ni mingi, na mimi mwenyewe nitarudi hapa siku 3 tusukume kazi. Mnataka nirudi? Iko pahali ya kulala? Iko maziwa? Chakula iko? Mahindi iko? Na hii baridi tutafanya nini juu yake? Ati? O, mtapanga? Mtapanga namna gani? Ama hiyo ni maneno ya jioni jioni? Asante sana, sisi tunapenda nyinyi. Na nyinyi watu ya Nandi, kwa hii serikali ya William Ruto, wakati ya mambo yenu kunyoroka ni hii serikali hii ya William Samoei Ruto. So nyinyi mkae hapo, muendelee kumuombea, kumuunga mkono. Nilikuwa pale jana Chepalungu, nikauliza watu ya huko. Niliona kijana mwingine alifukuzwa hapa na watu ya Nandi Hills. Ameenda pale kupiga serikali, watu wanapiga makofi. Siku mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Alikuwa kwa hiyo serikali hakuwa anaongea. Siku hawa Wakale waliumizwa na hiyo serikali, alikuwa pale haongei. Alafu sasa akienda kuleta siasa duni, watu wanashangilia. Mnatakiwa hiyo watu mkiwaona, mnauliza, siku tulihangaishwa.
Iwe haki ya kila Mkenya, hata kama huna pesa. Tumesema safari